Kuu.
Aha. Nakotoka giza, karibu sana na bofa, mbali na magorofa, wanakotoka watoto wa mabaga na mapiza, huku anapigwa mijitoko. Huyo Jesus akija kama mwizi, machizo amepinda. Nitapoteza vipi focus wakati nakotoka? Ndugu yako ndo wa kwanza kufurahia ukiporomoka, kuvyoga miba iliyo kwenye huzuni, unadhani wote wameguswa na msiba, kumbe wengine wako kwenye tasnia ya filamu, machozi ya kuigiza. Rafiki yako amana na kula debe akifurahika, akikuona umekamatishwa na minyororo ya shida. Mijishimo niliyodondoka, mijipango ya majoka, na bado nikatoka salama, ndio imefanya niamini Mungu ni moko tu wa miujiza. Daima kwake natuliza, hakuna mkubwa zaidi yake, kwa hiyo viumbe wengine wote hawezi nitatiza. Vita kubwa huko nyuma nishashinda, na dunda nikisonga kibingwa, nikiamini sikuzaliwa kushindwa. Mafumbo ya jana yawi kitendawili, kesho akanitega. Shujaa nimesimama tayari kukabiliana na chochote mbele yangu kikitokeza. Ninakotoka kuna neba, hakuna sweba, usaliti ulifichika miaka mingi, muda ulipodhihirisha ukweli wa mioyo yao nikawa nishawapoteza. Siku hizi hawatamani hata kuniona, nikikatizwa na kula kona, mchizi na menya fiti, naishi mziki, riziki na idaka kaa vile Mungu anapenda, na kaza ngumu mpaka forever, hakuna mahali na kwenda. Kumbukizi zimejenga taswira uhalisi wa mambo, ndio umefanya niwe na hii misimamo. Jiaminie mwenyewe na Mungu wako, hiyo kirende yako inakujali tu ukiwa nacho. Wasikuzuge na tabasamu zao za ngwena, watazame vizuri kwenye macho. Nitokako msela wako ndio adui yako mkubwa. Hakuna wivu wa maendeleo, watu wanajua tu kurudishana nyuma.
Bana.
Aha.
Jamaa ndo ako hivyo mzee, yani
Siwezi choka kusukuma huu mziki, nishakosa mboka nkakosa ngima mboga nkatafuna mate na kusukuma wiki.
Nikasonga.
Nichoke vipi wakati nakotoka?